Na huku usalama wa chakula ukiendelea kuwa tishio kwa afya ya umma duniani, shirika la takwimu nchini yani KEBS katika juhudi za kukabiliana na hali hii sasa limekaribisha wataalam wa utafiti wa masuala ya lishe kutoka chuo kikuu cha Washington kama njia ya kupata maelezo ya jinsi ya kuzuia magonjwa kama vile kuongeza kilo mwilini au kisukari, sana magonjwa yanayoambatana na metabolic ama metaboliki. Mpango huo kati ya shirika la KEBS na chuo kikuu cha Washington unanuia kuboresha mazingira mema ya binadamu na hata ukuaji wa uchumi.
At Kenya Bureau of Standards, we are doing a food safety project that is geared towards identifying the different meat products that we consume in the market. And this we are doing in partnership with many universities, Kenyatta University, University of Nairobi, Meru University, Dedan Kimathi University, and that's why we're visiting them, because we want to give a talk with respect to what we are doing together.
Our topmost priority is protection of safety and health of the consumers. We check the foods to ensure that it has the nutritional content as prescribed in the label. There are no undesired contaminants in terms of the chemicals, in terms of the mycotoxins. I mean, when you talk about mycotoxins, I'm talking about aflatoxins and the microorganisms and the pathogens. So we do analysis of the foods and ensure that the standards requirement are met in all those aspects. And that is how the food is considered safe. Because if you take foods that has heavy metals, they are going to have consequences for, I mean, they are going to have a negative impact to your life. If you take foods that is having some of the contaminants that we are talking about.